Je, serikali imeweka kipaumbele gani kuhakikisha kwamba umiliki wa ardhi kwa wanawake unaongezeka kwa kuipa uhai na meno sheria namba 4 na sheria namba 5? Swali langu la pili, mila, tamaduni na desturi ni kati ya sababu kubwa ambazo zinachangia kuto umiliki wa ardhi kwa wanawake. Sasa je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba sheria za kimila za umiliki ardhi pamoja na sheria zingine ambazo zinakinzana na sheria namba 4 na 5 haziwi juu ya hii sheria mama ya umiliki wa ardhi wa sheria namba 4 na 5? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la kwanza, ni kweli idadi ya wanawake ambao wanamiliki ardhi hapa Tanzania bado ni chini, na hiyo haisababishwi na sheria, inasababishwa na mtazamo wa jamii, inasababishwa na mila na desturi zetu ambazo ni lazima sasa tushirikiane kati ya serikali na asasi za kiraia, kati ya serikali na wadau wote kutoa elimu kuhusu haki ya mwanamke kumiliki ardhi kwa mujibu wa katiba kama ambavyo imeelezwa kwenye ibara ya 24, lakini pia kama ambavyo imeelezwa katika sheria ya ardhi kifungu namba 3 kifungu kidogo cha pili. Kuhusiana na swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hizi za kimila zimekuwepo toka zamani, lakini ni wazi kama ambavyo Mheshimiwa Neema amesema zinakinzana na haki za wanawake ambazo zimeelezwa kwenye katiba na mikataba mingine ya kimataifa ambayo tumesaini. Hivyo basi, sisi kama serikali tumejipanga kuzipitia upya sheria hizi ili kuweza kupendekeza mabadiliko, na endapo bunge lako litaridhia, basi kadhia hii itaweza kuondoka kabisa.